Wacha nikwambie Deno, kitu nafanya kiongozi wenye azifanyia wananchi Kenya. Nikuulize juzi, nani alikuwa ameenda sijui ilikuwa China ama ilikuwa imeenda wapi? Alikuwa ameenda wapi?
Nani? Rais. Rais alikuwa Dubai.
Alikuwa Dubai.
Saa yako India.
Ngoja. Si walikuwa wamekutana na huo president huko sijui huko Dubai.
Rais William Samoei Ruto.
Kwa nini hiyo kitu alikuwa anataka kwenda kuongea wangemalizana huko Dubai? Kwa nini tena aende nini China, huko nini India?
My friend. Ndio nakuambia akili yako na Nuru zinatoshana.
Hapana, mimi akili yangu itoshane na Nuru. Wacha nikwambie kitu moja.
Oh, akili yako iko at least.
Nikwambie kitu moja bro. Huyo president wenye ameshindwa kufanya kazi ni kutembea tembea kwa manchi za watu kwa kiangalia wengine wakifanya kazi na ameacha Kenya inaharibika.
Haya.
Wewe unataka Nuru aende afanye kazi. Wewe mwenyewe uko na kazi gani upatie Nuru?
Si ndio hii kazi nafanya ama wao ni kazi?
Bwana, kuendesha pikipiki hii inamaliza mtu nguvu, kwa sababu hii pikipiki kuendesha hata huwezi lala na mwanamke.
Wewe unakuanga na bibi yangu. Wewe unakuanga na bibi yangu.
Hakuna bwana, hiyo achana na mambo yako hiyo bwana.
We mtu mwenye anaweza sema tu hii siwezi fanya kazi ni bibi yangu. Wewe ni bibi yangu.
Bibi yako anavumilia kwa sababu vitu zenye anapitia.
Anavumilia nini? Bwana niko sawa bwana. Sikia, acha nikwambie. Enda unajua Musa, si unajua Musa?
Kwa Biblia.
Sa alikuwa anaongoza wana wa Israeli waende Canaan.
Yeah.
Musa alifika Canaan? Musa alifika Canaan? Jibu hiyo swali.
Alifika.
Musa hakufika Canaan. Musa alionea Canaan huko. Mungu akamwambia, bwana umekuwa na kiburi sana. Sasa hii Canaan utaionea huko. Joshua ndiye atafanya nini? Atafukisha watu waende Canaan. Baba yenyu alikufa ya kwa msitu huko. Yeye ni rais.
Wacha nikuambie.
Baba yenyu ni rais.
Raila Amolo Odinga bado, Raila bado ni kijana mdogo, bado atasimama 2027 na 2027 ndo Raila atakuwa president.
Raila ni Musa. Tutaosha huyo Raila wenyu.
Wacha nikuambie.
Raila ni broker tu, baada atawapeleka maandamano.
Mimi nataka nikuambie saa hii for free. Ruto asipoiba hata ikuwa president tamu ya pili.
Nani anakudanganya? Sikia huyu.
Ruto asipoiba venye aliiba last time.
Sikia huyu.
Na nikuambie Ruto ataikuwa president.
Wacha nikwambie.
Ende waambie huyu Ruto wako achange venye achange nini mambo ya siasa.
Sikia. Kwanza.
Afanyie wana Kenya kazi kama anataka kuingia 2027. Kama si hivyo ataona kitajaiona.
Na acha nikwambie, mtuletee tena huyo baba, huyo Raila Amolo Odinga. Na tena atawapeleka tu maandamano, mpigwe marisasi, alafu akuje tena tumwaika kitu. Na uzuri yake tukishampeka kitu akujangi kuwagawia, anakula na aida peke yake. Sasa huyu baba yenyu huyu atawasaidia lini?
Bwana Deno, mimi naona unasifu Ruto sana. Mimi sasa nimeona umesifu Ruto sana. Mimi nataka Ruto akutoe kwa hii boda boda, akununulie Uber.
Sasa sikia.
Wachana kuendesha hii kitu. Sasa kitu ufanye, nataka Ruto akutoe hapo uanze kuendesha gari, kujenga pale kwa bunge na gari, ndio nijue kumbe Deno Ruto anafanya kazi.
Kwanza kitu ya muhimu.
Lakini kama bado uko kwa hii boda boda, hakuna kitu Ruto anafanya.
Sikia. Kitu ya muhimu ni hii. Hata Rais William Ruto alitoka hapo chini na akakuwa rais. Hakupewa. Sawa, aling'ang'ana. Bidii yake ndiyo ilimtoa wapi? Akakuwa hapo. Hata mimi nafanya bidii sana. Unajua siku hizi rais amekaza nati kidogo. Siku hizi Wakenya wamekuja kujua kumbe walikuwa wanalala usingizi. Wanaamka mapema, wafanye kazi. Mimi naamkanga saa 10. Nang'ang'ana nachenga uchumi wa hii nchi. Nyinyi watu wa kuzimia, mko hapa mtaki kufanya kazi. Kazi yenu ni kusema ati maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Bwana, amka fanya kazi bwana, acha kusumbua rais.
Deno, unasema sisi watu wa kuzimia hatufanyi kazi. Nikuulize, hii Kenya sasa ukitembea hapa, watu waliowapigia kura Ruto ndio wanalia kushinda hata wenye wakumpigia kura. Wacha nikuambie, mimi sipili kwa sababu mimi sikumpigia kura.
Lezi kama wewe. Oli.
Hainisumbui. Mimi nilipigia Raila kura na Ruto akatuibia.
Akawapeleka maandamano.
Sasa mimi sasa nataka nikuambie kitu moja nani? Watu wa UDA ndio wanapiga kelele kwa hii barabara, ndio wanaambia baba aende maandamano, na sisi hatuendi maandamano.
Nani anakudanganya?
Kama wanajua maisha ni ngumu, kila mtu aende akule kwa mlango ya mama yake.
Wewe umesikia mtu wa UDA akisema mtu wa Kenya mwenye alichagua Rais William Ruto akilia kwa barabara?
Nani? Nani?
Mtu anang'ang'ana akifanya kazi. Kazi yenyu muache, na huyu baba yenyu ache niwaambie. Hakuna mahali anawapeleka. Tafuta kiongozi mwingine. Mtuletee another walkover tumuoshe. Huyu mzee wenyu ameanguka kutoka 2207 mpaka saa hii. Wewe unafuata yeye. Umepigia kura mara ngapi?
Bwana, acha nikuambie kitu moja. Mtu hata anaweza repeat darasa mara 100, lakini bado siku mara ya 8 apite. Sasa baba bado ako na nafasi ya kukuwa rais wa hii Kenya.
Sasa ndio mimi nataka kuambia hivi. Mimi kama Spana Boy wa Sakaja, macho ya rais kwa ground. Sisi tuko tayari kusupport Rais William Ruto amalize 10.
Na sisi tumeona ajenda mzuri sana ya rais, na sisi tunataka rais ashikilia hapo. Hii nchi ilikuwa pabaya. Kuna mtu anaitwa Uhuru Kenyatta aliharibu economy ya nchi. Mtu mwingine deputy president wa Uhuru Kenyatta alikuwa Raila Amolo Odinga. Wakakula nchi wakamaliza. Hata ulikuwa unaona vile tulikuwa tumekosa paka mafuta kwa petrol station. Hakuna sababu. Kateli wa kwanza wa mafuta alikuwa Uhuru Kenyatta. Kateli wa pili wa mafuta alikuwa Raila Amolo Odinga. Sasa ni ukweli. Si ulikuwa unaona tukiendesha pikipiki hakuna mafuta.
Cut, cut.
Wacha.
Tuanze ingine.